Mwanamuziki kutokea +254 Otile Brown ameshare na sisi kupitia Instagram page yake kwamba ameachana na management yake ambayo alikuwa nayo toka miaka iliyopita, yani almost miaka 6 alikuwa akiwa chini ya hiyo management. So this time around wamemalizana bila maneno, bila migogoro yoyote, wamemalizana fresh kabisa. Otile Brown ataendelea kufanya kazi zake yeye kama yeye, na management ambayo alikuwepo itaendelea kufanya kazi zake tofauti na Otile Brown. So design kama ni vizuri sana na tuna jambo la kujifunza, kwa sababu compare na Bongo Tanzania huku vitu waga haviendi hivyo. Kama utakuwa na kumbukumbu, Harmonize, Kondeboy wakati anatoka WCB vilitokea maneno kibao kibao, watu hawakutaka kuachana kirahisi, mpaka rest in peace rais wa awamu iliyopita alihusishwa hapo katikati design, mpaka waziri wa habari na michezo wakati huo, sanaa na utamaduni, ni alihusishwa ili kuhakikisha mambo yote yanaenda fresh. Lakini mwanetu Otile Brown ametuonyesha kitu kwamba watu wanaweza wakamaliza na vitu vikawa vinaendelea. Wewe kama Mtanzania unafikiri kuna kitu gani kikubwa inabidi tujifunze kutoka kwenye muziki wa watu wa Kenya, especially kwenye mambo kama haya? Na nini unahisi nini kinapelekea haswa kwa kufanya watu wanashindwa kuachana na management zao kiroho safi? Go by the name El Nino, the Golden Poison Voice. Instagram to follow kama Lokoma_TV, YouTube yetu ni Lokoma TV.